Naona mtumishi wa Bwana mahala pote ulipo, muda na wakati kama huu, nitakwenda kukutakia Bwana kubariki kabla na baada ya kusikiliza maneno haya matakatifu, maana ni maandiko matakatifu, ni Biblia takatifu ndiyo ambayo tutakwenda tumia jioni ya leo. Jioni ya leo kwangu mahali hapa, sijua kwamba wewe mahali ulipo ni muda gani, lakini kuibia siri iliyo kubwa kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mungu hajalishi ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, Mungu akiamua tenda muujiza, utenda muujiza kwa walio wake, ila maandiko yanavyoshuhudia kwamba amwaminie Bwana omba lolote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti lazima tutapewa. Na ndio kwa maana jioni ya leo tunatamani kwenda kumsihi Bwana, tumuombe lile ambalo tunalo ndani ya mioyo yetu, lile ambalo unalo wewe ndani ya moyo wako, hoja yako nzito. Bwana sema leteni kwangu, nami Bwana ndakutana na hoja yako hiyo nzito. Bila kupoteza muda, tutakwenda soma Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 3, kitabu cha Matendo ya Mitume 3, alafu utateremka chini mlango wa 6 hadi 7 usikie habari hizi. Ninajua kwamba tumeshasikia historia hii na habari hii kwa urefu na kwa upana, lakini muda na katika kama huu ninatamani nikukumbushe imani yako mahali ilipo, usitupe imani yako. Usitupe imani yako. Yaani ng'ang'ania kumshikilia Yesu mkononi hadi Bwana Yesu atakwenda kujibu haja ya moyo wako. Biblia inashuhudia, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kuenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Bwana. Maandiko yashuhudia mahali hapa, jamaa huyo hapa, mtumishi wa Bwana huyo ambaye alikuwa na mazoea ya kila itwa leo, anakwenda mbele ya mlango uitwao Mzuri, mlango wa hekalu ya Bwana, kusimama kwenda kuomba fedha. Atakachobarikiwa siku hiyo ndicho ambacho atakwenda kuishi nacho. Lakini siku hii ilikuwa ni siku ya muujiza ambao Bwana amemwandalia mpendwa huyu. Ilikuwa ni siku ambao hakuitarajia wala kuijua siku hii. Labda mahala ulipo tumeshakuwa na ile hali tabia ya mazoea kwamba Bwana ni yule yule jana leo hata milele. Tunasema tulikutamka, ila katika mioyo yetu hatuamini yule yule jana leo hata milele yuko wapi. Mungu yu pamoja nawe. Yesu ana nguvu za kutenda miujiza ndani ya maisha yako. Shida ambayo unayosumbuliwa usiku na mchana, ndakutangazia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ana uwezo ya kubadilisha kilio chako kuwa kicheko. Ana uwezo wa kutendea muujiza hati yoyote yule atakayesikia habari hizo na ushuhuda wako atakaa kimya, masikio yake yatawasha, kwa maana Bwana anapotenda miujiza hakuna atakayezuia muujiza wa Bwana. Mpendwa huyu mahali hapa alikuwa na mazoea tabia ile ya kwenda kila itwa leo mbele ya kanisa la Bwana. Nitakutangazia mpendwa, tusiwe na mazoea ya kumtumikia Bwana, labda kumsali Bwana kama mazoea ya kila itwa leo. Maana kila itwa leo lazima ushikilie Bwana ya kwamba Mungu ni mpya kila leo, maombi ni mapya kila leo, mafungo ni mapya kila leo, kusoma Biblia iwe kama jipya kila leo. Unajua kwamba, acha nikuibie siri. Unajua kwamba kipindi uchumba unapotokea, ikiwa mvulana anachumbiwa na msichana yote akichumbia, haleluya. Unajua katika hiyo hali ya uchumba, wale watu wawili, yule mvulana na yule mchumba, kila mara wanapoonana ni jambo jipya kwao, kwa maana bado ni wachumba, mambo yote ni mazuri, wanavutiana bado. Na ningekuomba katika jina la Yesu uchukulie hali ya uchumba wewe na Bwana Yesu. Ikiwa ni katika maandiko, chukulia maandiko ni kama vile mimi ninakwenda zungumza na mchumba wangu. Unaenda sali, zungumza, mimi nakwenda mzungumzia Bwana wangu, mchumba wangu bora. Kwa maana Yesu atakuja kulichukua kanisa. Yesu ndiye bwana harusi wako. Na ndiyo kwa maana mpendwa huyu alichukulia mazoea haya kila itwa leo kwenda kwenye mlango kuomba. Ninaomba mnisaidie nipate kuishi. Sasa siku hii Biblia inashuhudia Petro na Yohana walikuwa wanaelekea kwenda hekaluni kwenda sali. Nasema nini? Maandiko yanasema walikuwa wanaelekea kwenda sali. Maana katika sala Mungu anaweza fungua miujiza. Katika sala Mungu amemtumia Petro na Yohana. Maandiko yako wazi mahali hapa. Jamaa yule akategemea kuona Petro na Yohana, akazani ya kwamba anakwenda kubarikiwa vizawadi vinono. Maandiko yanasema kwamba Petro akamkazia macho akamwambia, hebu tutazame sisi.
Alivyowaangalia, maandiko yanashuhudia kwamba jamaa alikuwa anatarajia muujiza mzuri kutoka kwa wale wa jamaa wawili. Lakini nakwambia kwamba Petro hakukuwa na muujiza wote. Muujiza ni Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Yule Yesu aliyemwelekeza Bwana Petro kwenda hekaluni na Yohana, ndiyo Yesu amekutana na mpendwa huyu. Na ndio kwa maana nakwambia, ingawaje tutategemea wanadamu wote, ikiwa ni mume wako, ikiwa ni mke wako, ni watoto zako, baba zako, mama yako, rafiki zako zote, nakwambia yule ambaye lazima tumtegemee sana ni Yesu Kristo wa Nazareth. Maana Yesu ndiyo ana makusudi mazuri ya maisha yako. Yesu yule ana uwezo wa kuamrisha ile shida ambayo unayo na ikatoweke siku ya leo. Na hapo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu ya kukupa. Na kutangazia jioni leo, hata na mimi mahali nilipo na mahali ulipo, sina fedha wala dhahabu ya kukupa, lakini kile ambacho ninacho ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ni maandiko yake matakatifu mahali hapa. Tusimchukulie Mungu ziaka. Tusimchukulie Bwana Mungu wetu kama vile yule yule. Mungu anashuhudia kwamba yeye hutenda miujiza kila itwayo leo. Mungu wetu ni Mungu wa maajabu. Mungu wetu ndiye Mungu aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo kati ya wafu na kampaza juu mbinguni tena. Nakwambia kwamba mahali ulipo, sijua kwamba shida ipi ambayo nalo laweza kumshinda Mungu wetu. Sijui tatizo gani ambalo la kusumbua laweza kumshinda Mungu wa mbinguni. Mungu wetu ni Mungu wa maajabu. Maana ulipo mpendwa, nakusihi katika jina la Yesu, shikilia mkono wa Bwana Yesu Kristo. Maana maandiko hapa yanasema hivi ya kwamba amemshika mkono wa kuume. Unajua maana ya mkono wa kuume? Ni mkono mwenye nguvu, ni mkono mwenye ushindi, ni mkono wa Baba. Maana maandiko yanashuhudia kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Ni mahali ambapo kuna nguvu, ni mahali ambapo kuna ushindi, ni mahali ambapo kuna uponyaji wako mpendwa, mahali ulipo. Ni mahali ambapo muujiza wako ambao ibilisi utamani kuuzubaza, kuufubaza, Bwana anaweza kuibua muujiza wako na kujibu maisha yani mwako. Nitakusihi katika jina la Yesu, unapomshika Yesu mkono yule wa kuume usimwachilie, hususan mwaka huu mpya 2021. Nitakusihi mahali ulipo, endelea kumshika Yesu, ng'ang'ania na Yesu Kristo mahali ulipo, na Yesu atakwenda kujibu haja ya moyo wako. Sijui unachokihitaji ni kitu gani mpendwa, lakini nakwambia kwamba Yesu ni mwema na mwaminifu maishani mwako. Jiswali, kwa nini bado mimi ningali hai? Kwa nini bado ngali hai? Ana makusudi ajili ya maisha yako kama jamaa wa kibiblia. Bado kwa nini angali hai na ni mlemavu usiku mchana? Lakini siku hiyo Bwana amekwenda kutana na mahitaji ya moyo wake. Haleluya. Mpendwa, jipe moyo, vuta subra katika hatua ya maombi. Usimwachilie Bwana Mungu wako. Mungu anaweza kugusa mahali ulipo. Mungu anaweza kutenda miujiza na maajabu hadi waliokuzunguka wote, ikiwemo mume wako, mke wako, marafiki zako, mashemeji zako, maadui zako, unaotumia kazi nao wote, majirani mtaa mzima, wanaweza kushuhudia makuu na maajabu ya Mwenyezi Mungu mahali alipo. Utajiswali, kivipi muujiza huyo utakuja tokea? Mpendwa, huyu hapa mlemavu alikuwa akiomba kutarajia muujiza wake siku hiyo. Ameng'ang'ania katika hatua yake kila itwa leo. Na ndio kwa maana wewe na mimi lazima tung'ang'anie katika hatua ya kumtafuta Bwana. Kama tulikuwa tunamtafuta Bwana mwaka uliopita saa dakika 30 ya maombi, basi ongeza dakika 45, dakika 50, saa nzima. Kama tulikuwa tukifunga, kwa nini usiongeze hatua mtafute Bwana? Tulikuwa tukisoma maandiko usiku na mchana kama jinsi Biblia inavyoshuhudia. Wakristo wa Beroya walikuwa wanachunguza maandiko usiku na mchana, waangalie kama yale ambayo Mtume Paulo aliwafundisha ni ya kweli. Lazima tuyachunguze maandiko usiku na mchana. Lazima tumshike Bwana kwenye maandiko yake, maana Mungu hajasema uongo. Mpendwa, popote ulipo, nitakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unapotafakari na kusikia ujumbe huu, dunia nzima mara ulipo, wenda kupeana habari useme kwamba Yesu yule aliyemfufua, aliyefufua, aliyetenda muujiza kwa jamaa huyo ambaye kiwete, ni Yesu yule yule atakayenitendea maajabu. Amefufuka kati ya wafu. Hakuna lisilomshinda Bwana Mungu. Sijui katika hali yako ya maisha kitu gani chochote kile ambacho kimezikwa na Ibilisi. Ibilisi amekutangazia kwamba hautofanyikiwa kamwe, hutolewa kamwe, hutozaa kamwe, hutabarikiwa nyumba kamwe, hutapata ndoa kamwe, hutafanyikiwa biashara zako kamwe. Ninakutangazia, mwambie ya kwamba umekosea. Mwambie shetani umekosea. Yule aliye ndani mwangu ni mkuu zaidi kuzidi yule anayedumu Katika dunia hii. Mimi ni muumini Mungu aliye juu mbinguni. Mwambie Ibilisi, ambie adui zako, ambie na majirani kwamba aliye ndani mwangu ni mkuu zaidi kuzidi yeye anayedumu na kutawala katika dunia hii. Usife moyo mpendwa, mahali ulipo. Natamani kutangazia tena, ninarudia tena mahali hapa. Nimetembea na Bwana wangu Yesu toka kipindi nilivyookolewa hadi sasa, sijawahi kuona Bwana waachilia walio wake. Sijawahi kuona Yesu katilia mbali maombi ya walio wake. Endapo tukimsali katika roho na kweli, tukijitabisha, tukijinyima ajili ya utukufu wake, Bwana atakujia kwenye mahitaji yako na atakujibu. Usife moyo popote ulipo. Tutakwenda kumsihi Bwana jioni leo aguse maisha yako na moyo wako, akubadilishe mahali ulipo, akutane na mahitaji yako yote. Kumbuka maandiko yanashuhudia Petro na Yohana amemwambia jamaa huyu, lile ambalo ninacho na kupalo wewe, sina fedha wala dhahabu, bali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nitakwenda kutangazia. Baada tutakwenda kuomba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kujibu mahala ulipo. Labda unapambana na shida ambao unatamani uiache ndani ya maisha yako. Unajua wewe, Ibilisi kipindi fulani anaweza kung'ang'ania katika shida labda tabia, kijitabia ambacho unatamani ukiepukane nacho, ila inakuwa vigumu sana kwako. Huyu jamaa alikuwa pale mlangoni, maandiko ya shida ni mlango unaitwa mlango mzuri. Ingawaje ule mlango ulikuwa ni mzuri, hajawahi fikiria jinsi ya kwenda ngambo ya pili ya ule mlango mzuri. Labda angejifikiria kwa nini mlango huyu umeitwa mzuri? Ina maana ni mlango mzuri, nikifungua mlango nikienda ngambo ya pili ya mlango mzuri, kuna mambo mazuri zaidi ya mazuri. Ila jamaa kufikiria, kwa je, Ibilisi alikuwa anamshikilia. Ibilisi amemfunga akili na mawazo asifikirii ngambo ya pili ya mlango. Labda angesema leo mimi naingia kwenye mlango ule. Labda angesema baada ya kupokea sadaka za leo ninaingia kwenye mlango ule kumsihi Bwana, ila kufikiria jambo hilo. Mpendwa, nitakusihi mahali ulipo, ng'ang'ania Yesu kwenye maombi. Usiangalie vile vitu ambavyo vinakuzunguka, shida ambayo unayo, ikiwa ni ugomvi ambao unao, ikiwa ni tabia ngumu nzito, sijui ulevi, sijui usutwa, ukahaba, uzinzi, ulaguzi, uchawi, mambo yote, hata hiyo hali ya kutokusamehe, ile hali ya kiburi na hasira ambayo wanadamu tunayo, vyote ni mambo ambavyo Ibilisi hutamani kukutenganisha na upendo wa Bwana. Wewe simama mahali ulipo kwenye maombi na imani, umwambie Baba, ninaomba kama yule kilema, yule kiwete, unifungue na shida zangu zote na vijitabia vyote hivi Bwana, nikutafute kwa bidii ili nikusifu kama jamaa yule. Tutakwenda kumsali Bwana. Tutakwenda kumwambia Bwana mahali alipo apate kugusa moyoni mwako, maishani mwako, familia yako, ndoa yako, akutendee makuu na maajabu. Kwa machache ya mpendo, najua kwamba Bwana yu pamoja nami na yu pamoja nawe mahala ulipo, mahala pote ulipo duniani mote. Ninajua kwamba Bwana ni mpendwa, Bwana ni mpendwa kwako wewe, anakupenda wewe. Bwana wetu ambaye ni Bwana wangu ni Bwana wako, ni mkuu zaidi kuzidi yeyote yule anayedumu na kutawala dunia hii. Basi twende tumsihi na tumwombe Bwana. Utafunga macho mahali ulipo, utaweka mkono kwenye moyo wako, nami vivyo hivyo nikiambatanishwa katika maombi haya. Uende kufungua moyo wako, mwombe Bwana tenda. Mungu unasema tena asante, ninakupenda nikilibariki na kuliinua jina lako. Endelea kumgusa mtoto wako wa kike na wa kiume mahala pote alipo. Wewe ni Mungu aliye karibu kuzidi Mungu, kuzidi yule Mungu wa Baali ambaye Mabaali amemwita usiku na mchana, lakini Mungu wao amekuwa labda ametoweka, amesafiri. Lakini wewe ni Mungu wa Nabii Eliya na Elisha. Nayo maandiko Bwana yako wazi mahali hapo, umesema kwamba wewe ni Mungu wa Yohana na Yakobo, wamelia jina lako, wakalialika jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yule jamaa ambaye alikuwa ni kiwete ameshima, ametembea Bwana. Nayo maandiko yanasema kwamba amekusifu hekaluni, nasi Bwana tunatamani tukusifu hekaluni, ukitutembelea, ukitugusa, gusa mama yule, gusa baba yule, kijana yule, mtoto yule, walio wako, wajane kwa wayatima, endelea kuwagusa na kuwajibu haja moyo zao. Mungu unasema asante, maana ni Mungu mzima.